Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Ni wazi kama unapenda kufanya utalii au kuzunguka kwa kufanya hija, unapoenda nchi ambayo ni ngeni kwako, kuna vitu vya kutazama. Kwa mfano hasa katika suala la kupiga picha, kuchukua video na mambo kama hayo. Kwa kweli nchi zilizo nyingi, yani kuna vitu kwa mfano kama sehemu za ulinzi, vituo vya polisi, kambi za jeshi, ikulu, viwanja au uwanja wa mazoezi ya kijeshi, kwingine hata viwanja au uwanja wa ndege, vitu kama hivyo au sehemu kama hizo ni marufuku kupiga picha au kuchukua video. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ, ni mimi Libe TZ Learning Desk nikitoa tips 1 2 3 za namna ambavyo unaweza ukafanya hija yako ama ukafanya utalii wako katika mazingira ya usalama. Kuna vitu vingi yani, au maelekezo mengi. Kwa mfano unapokuwa nchi za wageni za kigeni au hata nchi yako yani, kuna sehemu ambazo kama kambi za jeshi hupaswi kupiga picha au kuchukua video. Kuna sehemu kama madaraja makubwa. Sasa tukizungumzia katika mazingira ya nchi ya Misri, kuna maeneo kadhaa ambayo yako wazi kabisa, yani wanaonesha kwamba, wanasema kwamba kuna sehemu ambazo ukitembelea za kumbukumbu au za utalii utapaswa kulipa $2 mpaka $3 kwa picha, yani kuingia na kamera yako, au inaweza kafika mpaka $5, itategemea na wewe ni raia wa wapi. Lakini pia kama hautaki kulipa au kulipia picha au video yako, basi inabidi usalende, yani ubakize kamera yako kwa walinzi pale. Lakini pia hata unapokubaliwa ukapiga picha labda sehemu za kumbukumbu, majengo ya mafarao au makaburi ya mafarao, kuna wakati mwingine unaambiwa upige picha lakini zisizokuwa za flash, kwa sababu wanaamini kwamba flash inaweza ikaharibu rangi walizopamba katika maeneo hayo. Ni wao. Basi ni masharti. Lakini zaidi ya yote ni kwamba ukitaka kuchukua kama ni video au za muda mrefu, wakati fulani unaweza ukachajiwa $20 au mpaka $30. $20 unazidisha mara 2500 au 2600 ya Tanzania, au $30 unachukua 30 mara 2600 au 700, inategemea na siku hiyo ya change ya dola iko kiasi gani. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ya sababu za ulinzi, serikali nyingi ambazo unakuwa umeenda kufanya utalii au kutembea, watakukatalia au ni marufuku. Hizi ni marufuku. Kwanza kupiga picha sehemu za ulinzi, kupiga picha ni marufuku, kupiga picha uwanja wa ndege marufuku, madaraja makubwa marufuku, kambi za jeshi marufuku, kwenye treni, rail road stations, vituo vya treni au metro, zile treni zinazozunguka katika majiji umo umo katikati, basi ni marufuku kupiga picha. Kwenye labda major public works, kwenye maeneo makubwa ya hadhara kama kumbi za starehe au magesti au hoteli kubwa kubwa marufuku. Lakini kupiga picha pia au video kwenye maeneo ya mabwawa makubwa marufuku. Hapa nazungumzia marufuku zinazotolewa katika nchi ya Misri na nchi nyingine utakazoweza kutembelea au kama mtalii. Lakini pia kumbuka utumie, ujiongeze, yani unapotaka kupiga picha hasa ukiwa katika nchi ya Misri, yani ukitaka kupiga picha sehemu mbalimbali basi uwe na vibali, la sivyo utapigwa ndani. Lakini na zaidi ya yote kwamba Kwamba inabidi uombe ruhusa kabla hujampiga mtu picha, hasa picha ya mwanamke na watoto pia marufuku, unaomba kupiga nao picha. Na katika mazingira mengi Misri wanafurahi ukipiga nao picha, wanafurahi sana, lakini vizuri uwaombe. Na wakati mwingine wanafurahi, wako social, wanaweza ukapiga nao picha alafu basi wakakwambia ututumie, kama una mawasiliano utatumia. Kwa hiyo ni hivyo. Ni marufuku kupiga picha au kupiga mavideo ovyo ovyo tu unapokuwa katika miji ya watu. Ni Libe TZ Learning Desk, subscribe, share, comment. Nikiendelea kutoa 1 2 3 za ni mambo gani ambayo unapaswa kuyakwepa kabisa unapokuwa katika nchi za watu. Hayo ni mambo machache, lakini yapo mengine kama unaposafiri usisafiri na madawa ya kulevya. Ukijihusisha na mambo ya madawa ya kulevya hayo utapigwa miaka ya kutosha maisha ya. Kwa hiyo na vitu kama vile. Nikutakie kila jema, Mungu akubariki sana.